Suala la Mtume sallallahu alaihi wasallam kukosea na mitume wengine tumelizungumza mara nyingi, na ukitafuta aya ni nyingi zaidi kuliko hii. Hata katika surati An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath, mpaka mwisho Mungu anasema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Umeelewana? Msabbih kwa kumhimidi Mola wako mlezi na umuombe msamaha, sio? Anaambiwa mtume na tunaambiwa sisi sote. Na ukienda kwa mitume wengine wengi, kuna matamshi ndani ya Qur'ani kwa dhahiri yake ni kwamba mitume wamekosea, sio? Hata kile kinachoonekana kwa wengine kwamba ni lawama, lima tuharimu ma ahalla Allahu la, kwa nini unaharamisha kile alicho kuhalalishia Mwenyezi Mungu? Wengine wanasema la, mtume amefanya dhambi, amefanya kosa kufanya vile, sio? Na aya nyingine nyingi kwa Adam, faasa Adamu rabbahu faghawa, akapotea. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba Adam alifundishwa maneno ya kuombea msamaha, si ndio? Akaomba msamaha, fataba alaihi, Mungu akamsamehe, sio? Ukienda kwa Musa ukaelezewa kwamba alikutana na mtu akampiga akafa. Ukienda kwa Yunus, wengine wanasema alimezwa na chewa yule, au ni nyangumi au ni samaki gani, alimezwa kwa sababu kadha, alifanya hili, Mwenyezi Mungu akamwadhibu. Yako mengi anasema, sio? Imani yetu sisi ni kwamba mitume ni maasumin, hawafanyi madhambi, hawafanyi makosa, na ndio imani ya Waislamu wote. Tunatofautiana tu kwamba umaasumi ulianza lini. Kuna wanaosema umaasumu wake ulianza baada ya kupewa utume, na maana kabla ya hapo angeweza kufanya madhambi. Wafuasi wa Ahlul Bait hawasemi hivyo. Alafu kuna wengine wanasema la, ni maasumi katika tablighi risala, yani katika utume tu na shughuli za utume ndio maasumi. Katika mambo ya kibinadamu anaweza kufanya makosa, na wanatoa na vielelezo kwamba kuna wakati walitaka ushauri kwa mtume, ushauri juu ya kupanda miche fulani, mtume akawaambia wapande kwa namna alivyowaambia, kisha walipopanda ikafa, akawaambia antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyie bwana mnajua zaidi kuliko mimi mambo ya dunia yenu. Kwa maana mtume ni maasumi katika yale mambo ya utume tu. Hili vile vile sisi hatulikubali. Sasa katika aya hiyo haina maana kwamba mtume alikosea kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ni kwamba Qur'ani yote imeshuka katika kanuni hii, khususiyatul mawridi la tukhassisu alwarida. Hii ni kanuni wanasema ambayo tunaitekeleza ndani ya Qur'an. Umaalumu wa aya fulani kumshukia fulani haumaanishi yeye peke yake au yeye tu pasina wengine. Alafu kaida nyingine kama hiyo inayosema al-ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sababi, kinachotizamwa ni upana wa matamshi. Lile neno tusilifinye kwa fulani tu, tuliangalie kwa upana wake. Kanuni nyingine maimamu wametamka, Qur'ani imeshuka kwenye principle hii, iyaki ani wasma'i ya jara, kwamba ni wewe na kukusudia asikie jirani. Ndio imamu anasema hivyo. Qur'ani imeshuka katika kaida ya ni wewe naye kukusudia na kuzungumzia, lakini asikie jirani, kwa maana ya kwamba anazungumziwa mtume, lakini anayekusudiwa ni wale waliokuwa na nani? Na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna mambo mtume anaambiwa qul huwa Allahu ahad, lakini maana yake ni kwamba sisi sote tuseme. Wastaghfiruhu, hatusemi kwamba ni mtume peke yake kaambiwa, sisi haituhusu, hapana. Tumeelewana? Qul li azwajika wa banatika wa kadha kadha kadha, lakini banati wa mtume maana yake na sisi tu aambie mabinti zetu na wake zetu na wengine, sio? Kwa hivyo mtume anapoambiwa tunaambiwa sisi kupitia mtume, na hizo aya ni nyingi sana. Tumeelewana? Sasa katika hizo ni hiyo pia. Na mtume aliposhuka wastaghfiruhu katika sura ile ya Nasri, alikuwa akifanya tasbihi ya kuomba istighfari mara 70 kila siku baada ya kushuka aya ile, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu.
Ilikuwa kila siku anaomba istighfari mara 70. Unajiuliza kwa dhambi gani? Alafu tumewahi kusema vile vile katika, na ndio katika aya hiyo tunafundishwa sisi kwamba ukipata neema yoyote ile kuna kumshukuru Mungu, alhamdulillah, sio? Umepata neema, umepata mtoto, umepata mali, umepata afya, alhamdulillah. Lakini katika namna ya kumshukuru Mungu ni kusema astaghfirullah. Tumeelewana? Yaani wewe umepata neema kisha unasema astaghfirullah, unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe una mengi ambayo pengine haustahili hata kupewa. Lakini vipi hivyo? Ni kwa aya za Quran. Tizama hizi, hiyo aya aliyosoma na hii zote zinafanana. Idha jaa nasrullahi wal fathu, nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi utakapokuja. Mungu anasema hivyo. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, ukawaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi. Ukishawaona sema alhamdulillah. Hapana, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, basi msabbih kwa kumhimidi Mola wako mlezi na umuombe maghfira. Kwa lipi? Na wakati linalokuja hilo ni neema, ni nasru na ushindi. Umeelewana? Katika aya ulosoma inna fatahna laka fathan mubina, alfathu ni ushindi, inazungumzia ushindi aliopewa bwana mtume. Haya, mtume kama Mungu anamwambia nimekupa ushindi, kinachotakiwa ni nini? Ni kushukuru kwa kusema alhamdulillah. Lakini Mungu anasema liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama taakhara. Anazungumzia habari ya maghfira, msamaha. Kwa hivyo katika njia za kumshukuru Mungu ni kuomba msamaha kwake. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa turudi katika kiini cha jibu. Mitume wana mambo ambayo wakifanya yanaitwa ni madhambi mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Yaani mitume kuna vitu wakivifanya Mwenyezi Mungu ana haki ya kuwalaumu kwa sababu ya daraja yao. Lakini vitu vile sio dhambi, ila kwa sifa ya mtume anafaa kulaumiwa katika jambo hilo. Na ulizini swali, hivi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaweza kuacha kusali usiku? Si ambaye kumi laila illa qalila mpaka mwisho wa aya. Ina maana kwamba kuacha kuswali usiku mimi na wewe tunaacha wala hatutoulizwa, lakini haifai kwa mtume awe ataacha kuswali usiku mathalan, anasema. Na lau kama ataacha anafaa kulaumiwa na Mungu, lakini analaumiwa katika jambo ambalo ni dhambi? Hapana, katika jambo ambalo kwa makamu yake haingefaa kuliacha, kwa yale makamu ya mtume. Sio kama umenielewa? Ile daraja yake ndio tumewahi kutoa mfano hapa mara nyingi, tukasema kwamba mtu wa kawaida akipita hapa anakula mua wake, anakula barabarani na nini, hakuna anayeshangaa. Lakini shekhe unayemjua, shekhe mkubwa, alafu leo unamuona hapa anapita na jimua lake kubwa anatafuna barabarani, wewe utaonaje? Halilingani na yeye, sio? Haya, tumeambiwa uchi ni nini katika sheria ya Kiislamu, hata kwa wale wanaoamini kwamba ni baina ya kitovu na magoti. Haya, tumuone shekhe anapita hapa na bukta yake, japo imeziba kitovu na magoti, ameamua apite zake, mtapokeaje? Kwa hiyo kuna mambo kwa daraja ya mitume wakifanya wanaweza kulaumiwa, lakini sio dhambi. Ndio wakaweka kaida kabisa. Nataka kutoa mfano kwamba moja katika mashekhe zetu wakubwa, sitaki kutaja ni wa mji gani, inawezekana ikawa ni mji huu, Allahu a'lam, lakini mimi sijamtaja jina. Shekhe mkubwa na nyinyi mnamfahamu. Nimepewa kisa chake, alafu niliposimuliwa siku nilipokutana naye nikamuuliza, shekhe, nimesikia hivi, ni kweli? Akasema ni kweli. Aliamua siku hiyo kuvaa suti, akapiga suti yake vizuri, kila anayemuona anamshangaa, shekhe, leo vipi? Sasa nimeamua. Kapiga suti yake nini, watu hawajazoea kumuona hata na suruali, lakini akaamua suti siku hiyo. Sijui kule nyumbani aliambiwa vaa hii tukuone leo au vipi, sijui.
Ulipofika muda wa sala akatangulia. Nadhani ilikuwa dhuhuri au alasiri, akawasalisha rakaa 5. Ananiambia Sheikh, sivai tena suti bwana. Allahu alam kwamba suti ndio walimpelekea sijui. Lakini alisalisha rakaa 5 siku, anasema sijawahi kufanya hivyo bwana. Anasema bwana sitaki hii suti. Allahu alam, lakini nataka kusema kwamba hata suti ukimwona unamshangaa, sio? Kwa hivyo kuna madhambi. Kaida inasema hivi, kwa sababu nimemkumbuka huyu sheikh katika kisa hiki, kwa sababu siku moja tukizungumza naye kuhusu hii kaida na yeye akizungumza hasanatul abrari sayiatul muqarrabin, wale watu muqarrabina, yale mambo ambayo kwa watu wa kawaida ni mambo ya kawaida, kwao ni sayiati, kwao ni sayiati. Ndio maana unasema ukubwa ni shughuli bwana. Kuna vitu ambavyo unavitaka lakini huwezi kuvifanya. Sio si mkubwa bwana, huwezi kuvifanya. Kuna mitaa huwezi kupita, lakini mwingine anapita tu, kwa sababu kiasi fulani tumemuona mtaa ule na yeye anapita kule, anapita. Sio kama tumeelewana? Kwa hivyo mitume kuna vitu ambavyo wakifanya ni haki ya Mungu kuwalaumu. Lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Lakini mtume alipanda mimbar akasema, jamani, kuanzia leo hii kula asali ni haramu. Hakufanya hivyo. Tuharimu maana yake kujizuia wewe, kujinyima. Alijinyima kwamba kuanzia leo mimi sitokula asali tena. Madhali wake zangu wananiambia kinywa kinatoa harufu, lakini Mungu akamwambia kwa nini? Ndio maana Mungu afa Allahu anka lima adhinta lahum. Yani Mungu anatanguliza afa Allahu anka lima adhinta lahum. Ile lawama isionekane kwamba ni lawama ya madhambi. Mungu kakusamehe, lakini kwa nini uliwaruhusu? Sijui kama nimekujibu sawa sawa. Kwa hiyo mitume wanatizamwa hivyo, kwa sababu kitakachofuata baada ya hapo ukiniambia ni dhambi dhambi, kwanza nitakuuliza nitajie dhambi ya mtume, si ndio? Kwa sababu lazima uithibitishe, sio? Haya, ili Mungu akusamee ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hebu tutajieni dhambi moja ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kwa a'immatu ahlul bait. Nitajie dhambi ya Imam Sadiq, kwa sababu tutabishana mwishowe, kanitajie sasa matukio ya kihistoria kwamba hapa alifanya dhambi angalau, sio? Tumeelewana eh? Naam, ahlan wasahlan. Taban, tuelewane vizuri. Aya alizoziita hapa zenye kutatanisha, anauliza kuna hikma gani ya Mungu kushusha aya zenye kutatanisha? Ili neno kutatanisha mimi nisingelifurahia sana kutumika, kwa sababu kutatanisha kunabeba maana hasi. Tumeelewana? Yaani hakubebi maana chanya, kwa sababu hatimaye ni aya zenye utata, si zinatatanisha, sio? Lakini maana ya ayatun mutashabihati ukisoma vizuri kwa mufasiria unakuambia ni aya ambazo zinaweza kubeba maana zaidi ya moja. Mutashabihati ni aya ambazo zinaweza kubeba maana zaidi ya moja. Tuelewane, ndio maana ya mutashabihati. Sasa wale waliolaumiwa katika aya ile ni wale ambao wanazifuata aya zile ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili, kwa sababu zinakubali nyuso mbalimbali, zinanipa fursa na mimi kuchomeka langu. Sijui kama unanielewa. Aya ambazo zinaweza kubeba maana mbalimbali zinampa fursa mfitini kuingiza na ya kwake na yeye. Sasa kuna watu walioingia katika aya hizo kwa lengo la kutaka fitna, ndio waliolaumiwa katika aya ile, kwa sababu ukitizama aya inabeba maana nyingi, na hii pia inaweza ikasogezwa ikapokelewa, sio? Ndio maana ya aya hizo. Kwa hivyo kutatanisha uliko kusema maana yake ni uwezo wa kubeba maana zaidi ya moja, alafu kuna watu wahuni wameamua kutumia fursa ile kuzibebesha maana ambazo zina maslahi kwao au zinaweza kuleta fitna kwenye jamii. Hao wamekemewa. Sasa mimi binafsi nakwambia, mimi sio marji wala, lakini nakwambia choma bana, hamna tatizo. Kuna baadhi ya riwaya, tumeelewana? Kuna baadhi ya riwaya Nilijaribu kuzitafuta, nimepata zaidi kwa upande wa Ahlul Bait. Na nilijaribu kutafuta katika vitabu vya wenzetu, sikutumia muda mwingi sana, lakini sikufanikiwa. Tunaweza tukajaribu kutizama zaidi. Tumeelewana? Hakuna tabu kuchoma ubani, sio lazima. Lakini ubani tumeuzungumzia mara nyingi hapa. Na ubani uko aina nyingi. Katika riwaya pametajwa miongoni mwa faida za ubani vile vile tumetaja hapa. Katika aina za ubani ni ule ubani unaitwa lubanu dhakar. Ule umetajwa katika riwaya, na hata huko kwa wenyewe, kwa mfano Yemen ndio kuna ubani sana kwa wa Yemen. Na ukienda Oman utaupata ubani, lakini wauzaji wote ni watu kutoka Salala. Na Salala kule ni jirani, na hata shepu zao ni za Kiyemen kwa sababu ni jirani. Na ukanda huo ndio maarufu zaidi kwa ubani. Kwa hiyo kuna aina nyingi. Huu wa kuchoma ni mmoja, na kuna mwingine tena ambao ukiutafuna ule ni kama Big G kabisa. Zamani tukitafuna tukiwa wadogo. Riwaya zinasema kwamba mama mjamzito atumie. Hadithi hizo tutakuja kuwasomea zile matini zake, msikilize hizo riwaya, sio? Unasababisha akili kuwa nzuri zaidi ya mtoto atakayezaliwa, unaleta jamaa uzuri kwa mtoto atakayezaliwa, kwa hadithi jamaa za Ahlul Bait, hasa lubani dhakar. Na tumewahi kuzungumza hapa kwamba katika faida zake kwenye maradhi ya kawaida, hata mtu mzima kupunguza kusahau. Kwa hiyo wazee wetu wakitia katika maji, ubani ule unatiwa katika maji, alafu mtu anakunywa ile maji. Kwa hiyo maimamu wamezungumza kuhusu lubani, Kiarabu inaitwa lubani. Tumewahi kuzungumza hapa kwamba zamani umetumika katika tiba kabla ya kuwepo hizi kemikali za kuua vijidudu mbalimbali vya kuambukiza. Kwa hivyo wazee wetu hasa wanaotoka katika miji ya pwani, kwa sababu utamaduni huu umerithiwa, ilikuwa kila baada ya muda nyumbani mtu anachoma ubani. Kwa hivyo kuna maradhi ya kuambukizwa katika hewa, mafua na maradhi mbalimbali yanatokana na vijidudu ambavyo hatuvioni, ubani unaua. Sasa walikuwa wakifanya hivi katika matibabu zamani, wale watu wanaokatwa viungo alafu anakatwa kienyeji, matibabu ya zamani, kile chumba ambacho anakatwa panachomwa ubani sana, panafuka kwa sababu ya kuzuia maambukizi. Na tumeelewana hilo. Kwa hivyo huu upepo wa kuja kukataa moja kwa moja na kukemea ni vitu vina asili na utamaduni. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Sio kama tuko sawa sawa. Labda utakachonidai ni baadhi ya riwaya za Ahlul Bait kuhusu ubani inshallah, na nitakuja tutazisoma hapa inshallah. Swali la abasa watawalla limezungumzwa sana na wengi katika sisi wanaweza kulijadili. Ikhtilafu ipo baina ya ulamai hasa wa upande wa Ahlul Bait na wasiokuwa wao. Sisi tunaamini kupitia tafsiri za ulamai wetu kwamba abasa watawalla, aliyekunja uso na akageuza mgongo wake kwa mtu ambaye alikuwa akitaka jambo kwake, hakuwa ni mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hasa kwa kuwa aliyekuja kumfuata alikuwa ni kipofu, anjaahul a'ma. Kisha Mungu akasema kwa lugha ambayo inaashiria kama lawama, wama yudrika la'allahu yazakka. Sisi tunasema hakuwa mtume. Kwa hivyo hatuko ndani ya mjadala, shamaliza. Hakuwa ni mtume. Inabaki kwamba nani, kuna mjadala kwamba nani. Wengine wanataja watu tofauti tofauti, wengine anaitwa Uthman ibn Mad'uni, Uthman sijui ibn nani, lakini sio mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine wamejadili mjadala wa kilugha kwamba hakuambiwa mtume abasta watawallaita anjaakal a'ma, pameni ni third person, mtu wa tatu. Abasa amekunja uso, watawalla akampa mgongo, anjaahu alipomjilia, al-a'ma kipofu. Kwa hiyo ni taarifa za mtu wa tatu kwa wale waliojadili kilugha. Tumeelewana eh? Lakini mbona imekuja wama yudirika la'allahu utajuaje wewe? Pengine angeweza kutakasika akamcha Mungu. Kwa nini unampa mgongo? Pale pamehamia lugha ya moja kwa moja.
Hii ni lugha ambayo inawezekana katika lugha yoyote ile, na hata si Kiswahili. Jamaa bwana pale amebishana na mtu pale, wamegongana gari, ametoka anamtukana. Utajuaje bwana wewe pengine huyu ni kiongozi, unamtukana tu? Ni lugha ya kawaida tu. Nahamishia khitabu kwako wewe, japokuwa alikuwa anamzungumzia mtu watatu. Kwenye Qur'ani usulubi huu uko sana. Nadhani wakati fulani tulipiga mifano hapa kwa aya kadhaa. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo walokwenda katika lugha vile vile wamesema pia lugha yenyewe haiashirii kwamba ni mtume. Mtume alipewa taarifa ya mtu aliyofanya hilo. Haya, alafu waliosema kwamba basi ni mtume, mtume alikuwa anafanya nini wakati huo? Kama ni yeye, panasemekana akizungumza na wakubwa wa Kikureishi, alafu akaja mtu akitaka kukatiza yale mazungumzo. Nadhani tumeelewana eh? Sasa kama ni hapo vile vile bado kuna mjadala kwamba je, inafaa aje akatize mazungumzo? Lakini Mungu anajua ghaib la kwamba huyu pengine akawa bora kuliko wale. Hiyo ghaibu Mungu anaijua, sio? Kwa hiyo ikithibitika hivyo ni Mungu kamwambia mtume jambo la ghaibu ambalo halijui, kwamba unaweza ukang'ang'ania hawa jamaa wazee wa kimji hawa ambao ni makafiri, hawataki lolote lile, ukadhani wataongoka, utapata faida kubwa, maanake mtu mkubwa akiongoka ni bingo, sio? Lakini kuna huyu bwana ni bora zaidi, hawa jamaa ndio wale sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia ya ndani, sio? Sasa nakupigia mfano vile vile mwingine. Kwani Nabii Musa alipoona jahazi limetobolewa, si alimwambia yule bwana maneno mazito kwamba wewe mtu wa ajabu sana, unataka kuangamiza watu? Lakini ukweli ni kwamba kweli alitaka kuangamiza watu. Na kwa kuwa tumetaja ili tuzungumze zaidi kidogo, ndugu zangu, kuna wakati balaa ni neema kwako, sio? Lakini hujui ghaibu. Yaani lile linalokusibu ni baya, lakini ni zuri kwa sababu haujui ghaibu. Kwa hiyo wale wenye jahazi lao lilikuwa zuri, alipoingia Musa tu na Khidri, Khidri akilitizama jahazi, masha Allah, akajua hili alitobaki kwa yule jamaa, jamaa atalichukua tu. Sasa namna ya kuliokoa jahazi nini? Lisichukuliwe, ni kulitoboa. Kwa hiyo kuna wakati dharba unayoipata wewe katika maisha yako, katika biashara zako, katika afya yako, katika vitu vingine vingi, unaona dhahiri yake ni jambo baya, lakini linaokoa jambo jingine kubwa zaidi. Tumeelewana? Sasa Musa hakukubali, na yoyote mwenye heshima na utu asingekubali. Wewe mnakwenda mnakutana na kijana hajafanya lolote, unampiga unamuua, hakuna anayekubali, sio? Lakini kumbe kufa yule ni bora kuliko yeye na wazazi wake wawili wote waingie motoni, na yeye angewasababisha waingie motoni. Sasa ndio hapo ambapo mtume kama ikithibiti, tunasema kuna pakutokea bado. Kwa hiyo Mungu aliposema wa mayudirika, ni kumwambia kwamba wewe utajuaje bwana? Kuna vitu vya ghaibi huvijui ya Muhammad. Huyu bwana ni bora kuliko hawa, japokuwa huko na watu wakubwa wanazungumza nao, bado njia zote zinamtoa mtume katika hiyo inayoitwa kwamba ni dhambi la kumkunjia uso kipofu. Na wengine wanasema bwana, la, hata mimi mwenyewe siwezi kufanya, itakuwa huyo mtume. Yaani mwanadamu wa kawaida hafanyi, itakuwa ni Muhammad. Kwa hiyo hatuna kielelezo cha dhambi ya mtume bado. Wao tumeelewana eh? Na leo kwa kuwa tumemzungumzia mtume, tutabaruke na mtume zaidi. Wakati fulani mtume alizungumza na masahaba akawaambia alowaambia, kisha akawaambia, jamani, kama kuna yeyote mimi niliwahi kumdhulumu au kumkosea na aseme. Umeelewana eh? Na aseme. Na si kwamba watu walikuwa wanaona haya kwamba hatumwambii bwana jamaa mbele ya watu bwana niseme kwa nini, hapana. Kwa sababu ikiwa marehemu ameshaondoka, watu wanauliza jamani, anamdai marehemu yote aje? Kuna watu hawaendi, sio? Nasema jamani, kishakufa huyu jamaa, mimi nachokimdai ni hichi, basi nimemsamehe, sio? Wengi hawajitokezi.
Sasa paliposemwa vile kimya masahaba, jamaa mmoja akajitokeza akasema mimi. Masahaba wakashtuka, huyo kadhulumiwa na Mtume. Da, haya Mtume kamdhulumu nini? Anamwambia siku moja ulikuwa ukipanga jeshi ukizungumza na sisi, ile fimbo yako ulikuwa umeshika ilinidunga kidogo tumboni. Kwa kuwa ukipita hivi ilinidunga tumboni kidogo. Masahaba pale, yani wengine wanatamani kusema basi nilipize mimi. Kinanukuliwa kisa hicho. Mtume akamwambia haya, shika, lipiza. Akamwambia hapana. Siku hiyo bwana, mimi nilikuwa tumbo wazi na sio hivi na nguo. Masahaba wanamuona Mtume anasogeza nguo zake. Jamaa alipomsogelea Mtume akamkumbatia kwa nguvu sana, machozi yakimtoka, anasema nilikuwa natafuta fursa hii ya kwamba nipate nafasi mimi ya kumkumbatia Mtume, ni fursa yangu hii, sio? Kwa hiyo hakumlipiza kisasi. Kwa hiyo nataka kusema hivi, hebu tafuteni dhambi ya Mtume. Msiseme tu kwamba amekosea, lakini tafute na hilo kosa pia. Tuseme aliwahi kufanya hivi. Kwa sababu tuliposema hivi, watu fulani walisema mimi namkumbuka shekhe aliwahi kuzungumza hawa. Hawa hawamjui Ali hawa. Ali amewahi kuwachoma watu wakiwa hai. Tutawasomeni hiyo riwaya kwamba aliwachoma kwa sababu gani. Ikithibitika aliwachoma, katika riwaya tulizoahidini tutawasomea riwaya hiyo vile vile. Katika yale mambo ya ghuluu tuliwaambia tutawasomea riwaya, na hiyo ipo pia. Tumeelewana? Kwa hivyo kuna kusema alafu na kuna kuthibitisha. Ukaitafute dhambi ya huyo aliyokosea. Kwa hivyo hata Nabii Musa maelezo yake yako wazi kuhusu alichokifanya, na kwa hakika anaweza kukifanya chochote binadamu yoyote, bali alikuwa akifanya la kheri, na tumelizungumza mara nyingi. Hakupiga mtu amuue, lakini alimpiga mtu anamsaidia kutokana na kuwa alikuwa akimsaidia mtu ambaye anadhulumiwa na yule mtu, lakini bahati mbaya ikawa ni sababu ya kufa. Na wewe ukimsaidia mtu na kumsaidia mtu anayedhulumiwa si wajibu? Lakini fawakazahu Musa faqadha alayhi. Alafu jamaa yule yule akamuita mwingine Musa, siku nyingine Musa kamuona anamuita, jamaa alikuwa mkorofi korofi, akamwambia da bwana, jana mimi nimefanya hivi, leo tena unaniita kwa jambo kama ile? Hapana bwana. Na yule alokuwa anadhulumiwa akasema usije ukaniua kama katalta nafsan bil ams, kama ulivyoua jana bwana. Ikajulikana yeye ndo aloua, akaanza kutafuta bwana, ndio alikimbia mji kwa ajili hiyo. Tumeelewana? Lakini hakufanya kwa makusudi, alikuwa anamsaidia mtu madhulumi, kisha alipokuwa akimsaidia kumpiga yule bwana akafa. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aya ziko nyingi kwamba anayeua bila kukusudia hahukumii kwa dhambi ya kuua. Wallahu a'lam. Ndio.
Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusiana na itikadi ya Mashia kuhusiana na taarifa.
Naam. Naam. Mashia itikadi yao kuhusu taharifu katika Qur'ani. Kwa wale wasiojua neno hili, taharifu ni kule Qur'ani kuwa imeongezwa au imepunguzwa au imebadilishwa. Unataka kuamini kwamba mathalan kuna mambo ambayo ni ya Qur'an lakini hayapo, au kuna mambo ambayo si ya Qur'an lakini yamewekwa. Tatizo ni kwamba kila tukizungumza mambo haya sisi, sio mimi, sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, mwishowe majibu yanakuwa mepesi, takia hiyo. Sasa tuchukulieni kwamba sisi sote sio mashia, ni takia tu. Sisi masuni wenzenu. Kuna tatizo? Eh? Yaani ushia pia ni takia tu, sisi masuni wenzenu. Kwa sababu sasa tuseme nini? Eh? Kwa hivyo ukweli ni kwamba ukitafuta riwaya na hadithi mbalimbali zinazoonyesha uwezekano wa kuwa kuna ziada, kuna mapungufu, zimejaa kwenye vitabu vya Waislamu, wafuasi wa Ahlul Bait na wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait, zipo. Zipo. Ndio juzi mimi nikawasomeeni kwamba Zaid ibn Haritha alipochaguliwa kuwa yeye ndio msimamizi, ndio mwenyekiti wa kamati ya kukusanya Qur'ani, mawazo yenyewe ya ukusanyaji wa Qur'ani yalikuwa ya nani? Ya khalifa wa pili, na yakaafikiwa na khalifa wa kwanza, na masahaba wakakusanyika, na methodolojia iliyotumika ni kuita watu masahaba, yoyote mwenye Qur'ani ambaye amehifadhi na alete nje ya msikiti. Vitabu vya Waislamu vinasema hivi, Na ukitaka uthibitisho za kuthibitishia vitabu gani vinasema Saidna Umar alikuja na aya inayosema ash-shaykhu wash-shaykha idha zanaya fajliduhumul batta, mzee mwanaume na mzee mwanamke wawili hao wakizini wapigeni mijeledi. Kisha kamati ikakataa kwamba hii si Qur'an, japokuwa yeye alikuwa ni mhusika wa kuandaa kamati. Lakini haijaishia hapo, sikuwahi kusema tu huku kwamba baadaye alipopata fursa alisema, lau kama sikuhofu kwamba watu watasema Umar ameongeza katika Qur'ani, ningeiweka aya hii katika Qur'ani. Baadaye alisema. Ndio maana nataka kusema kwamba ukizitafuta zimejaa riwaya hizi kwa Waislamu wote. Sasa nataka kusema hivi, insafu ni hii sasa. Waislamu wote, Masuni na Mashia na Maibadhi na wengine, hawaamini kwamba Qur'ani ina mapungufu au ina ziada. Hii ndio akida yao. Hii ndio itikadi ya Waislamu wote, pamoja na kuwepo riwaya ambazo zinaweza kusema zote zile zimedhoofishwa, hazikubaliki kwa Waislamu. Ima itafutiwa taawili au ni hadithi ambayo haikubaliki kwa Waislamu wote. Qur'ani ni hii hii. Ndio maana wakati wa Uthman ibn Affan, Jamu al-Qur'an, ukusanyaji wa Qur'an, tunasema wa ala jami'il Qur'ani, Uthman ibn Affan katika khutba za Aljuma, sio? Alikusanya nini yeye? Yeye aliwakusanya Waislamu wote ala qira'atin wahida, ili wasome qiraa kimoja. Walikuwa wana viraa tofauti. Watu wa Sham walikuwa na qiraa chao, wa Misri wana qiraa chao, wa Kufa wana qiraa chao, wa Basra wana qiraa chao. Ndio miji mikubwa ilikuwa inajulikana, Maka na Madina. Misahafu imetajwa katika vitabu vya Waislamu, ikatengenezwa sita ya qiraa kimoja, ikapelekwa katika amswari, miji. Ikawa mwenye kutaka nakala anaipata kupitia misahafu ile, lakini jamaahum ala qiraatin wahida, aliwakusanya Waislamu katika qiraa kimoja. Na ilitokana na sahaba mmoja aliyekwenda katika vita Armenia. Kule Armenia aliporudi ndio akasema, akatoa ushauri ule, Hudhaifatul Yamani, ule ushauri ukakubaliwa. Imamu Ali akapelekewa taarifa na yeye akatia baraka zake vile vile. Msahafu uliokuwa kwa Hafsa aliochukua kwa baba yake ukaenda kwa khalifa wa pili, ukaja mpaka kwa zama za Uthmani, na wenyewe ukaletwa ukapimishwa, lakini baadaye akarejeshewa mwenyewe Hafsa. Tumeelewana? Lakini yote ilikuwa inakusanya watu wasome qiraa kimoja. Tukisema qiraa kwa watu ambao hawajui Kiarabu wanaweza kusema kwani ilikuwa nini? Niwafafanulie. Viraa vilikuwa tofauti. Kwa sababu gani? Hizi irabu hazikuwepo. Irabu ni nini? Fatha, dhamma na kasra. Tumeelewana? Nukta zilikuwa hakuna. Nukta, mzee boy, ni zile ambazo unaiona kwenye nuni iko moja, alafu kwenye taa ziko mbili, kwenye thaa ziko tatu, kwenye ba iko moja lakini ni chini, kwenye ya ziko mbili lakini ni chini, hazipo. Haya utasomaje? Walikuwa wakisoma. Sasa ikhtilafu inatokea wapi? Kwa anayejua Kiarabu, angalia neno biilmihi, kwa elimu yake. Ndio mfano unaotolewa kwenye vitabu. Kama mtu anajua kusoma, biilmihi ni neno ambalo limeanza na ba, kwa ilmu yake. Kwa hiyo ni herufi mbili, yani maneno mawili, ba na ilmu. Alafu kuna ya tatu, ha, ilmihi. Haya, niambie ile nukta imeondolewa. Ukilitizama lilivyokaa pale, unaweza ukasema yaalamuhu, taalamuhu, naalamuhu. Unaweza ukasema yuallimuhu, taallamahu. Unaweza ukatengeneza maneno 10 au zaidi. Unaweza ukatia ba, ya, nani na kuendelea.
Sasa viraa vikawa vinatofautiana, yani ule usomaji sasa unakwenda mahala mtu anasema yaalamuna, mwingine anasema taalamuna. Unaelewa? Ukisoma tafsiri ya Said Shubari ni tafsiri moja tu kama hii, Tafsirul Muin yenyewe ya Said Shubari, katika uzuri wake ni kwamba kila mahala penye kiraa anakuambia hapa yaalamuna panasomeka vile vile taalamuna, wamewahi kusoma taalamuna. Sasa hivi viraa vikatofautiana. Sahaba huyu alipokwenda katika vita kule Armenia, akirudi anamwambia khalifa, huko nilipotoka kuna kisomo kinasomwa kingine tofauti. Hawa watu lazima wakusanywe wasome kisomo kimoja kama alivyosikiwa mtume akisoma. Ndio jamaa Uthman annasa ala qira'atin wahida, akawakusanya wote ili qiraa kiwe kimoja. Qur'ani imehifadhiwa hivyo, ilikuwa haiwezi kuongezwa wala kupunguzwa, na ni ahadi ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba ataihifadhi. Nadhani kwa aliyeuliza umeelewa swali lake. Naam.
Anaeleza kidogo, lakini nashindwa kuelewa kati ya usuli na habari. Kuna mambo ukiyasikia huku ukiyasikia huku, basi hajui kwamba usuli ni kitu gani na habari ni kitu gani.
Sasa unajua kwamba mimi sitolijibu hilo swali, sitolijibu, lakini nitajibu kwa namna nyingine, kwa sababu fitna inapoingia mahala katika mji, ndio pale paliposema alfitnatu naima laanatullahi man aiqadhaha. Na nimewahi kusema siku moja hapa, yani jamii yoyote ile, familia yoyote ile, watu waliokaa pamoja, ukitaka jambo la kuchokonoa unalipata tu, yani unalipata tu, yapo tu yamejaa. Sasa tatizo ni yule atakayekwenda kuwasha moto, sio? Mimi nitajibu hivi, akhbari ni mashia na usuliyuna ni masia, wale akhbariyun, na wapo katika miji ya Waislamu, na kuna maeneo wanaishi vizuri na wanashirikiana, wakiwepo kwenu vile vile, ahlan wa sahlan. Tumeelewana? Hakuna neno mpaka umenielewa. Lakini katika maeneo ya mijadala ya kiilmu, kama ni hauza pale ABC, mtu anauliza, tutazungumza, kwa sababu pale ni mahala maalum. Umeelewana? Sisi tulipokuwa tukisoma chuoni, na ndivyo ilivyokuwa katika university, kuna sheria za kiuniversity, unaweza ukasema kila kitu, ukakosoa, ukafanyaje katika kusoma kila kitu, lakini ukitoka nje ya chuo, yale ambayo mnayasoma chuoni ukiyasema jukwaani, unaweza ukakamatwa na polisi, sio? Tumeelewana? Sababu kule ni kwenye uwanja wa elimu. Kule kwenye elimu ni rahisi kuzungumza, kujadili hoja, kujenga hoja. Alafu mimi nataka kusema hivi, mambo haya sio mambo ya mimi Abdulrazak kuonyesha bahthi. Bahthi zimejaa kwenye mitandao. Yaani sitokuja kuonyesha jipya zaidi ya kunukuu ambayo yamo kule. Lakini nataka kutoa tu wasia, na mimi sio ahlun wa kutoa wasia. Jamii yoyote ile ikikua na kile inavyoendelea kukua, tabia mwanadamu hutafuta identity zaidi. Sio kama mnanielewa? Yaani anatafuta zaidi kitambulisho kingine. Mwanadamu hapendi kukaa bila kitambulisho. Yaani hatosheki na kitambulisho kimoja. Jamii ikikua inatengeneza vitambulisho zaidi. Nataka kusema hivi, pakiwa na ikhtilafu zipokeeni, kwa sababu zitakuja sana. Kwa lugha nyingine, sisi wafuasi wa Ahlul Bait insha Allah miaka 50 100 ijayo pengine katika miji yetu kutakuwa kuna Husainia barabara hii, na barabara ya pili kuna Husainia nyingine, na kuna msikiti barabara ile, na kuna msikiti barabara nyingine. Wakati huo hamtaona ajabu, lakini sasa hivi haya mabadiliko mnaanza kuona ajabu. Ni hali ya kawaida. Na mkibishana msijenge uadui, kwa sababu Qur'an imesema jadilhum billati hiya ahsan, wasiokuwa Waislamu, alafu baina yenu hakuna hilo. Sasa namalizia kwa kusema huko kwa wenzetu Iraq, Iran, sijui na pengine na pengine, wao wameanza haya mapema, si akhbaria wapo, lakini wamekwenda zaidi ya hapo, sio? Tukizidi tu mtaanza kusikia marjiia.
Kwa sababu atakuja mtu amesoma vitabu vya marji fulani na chuo cha marji fulani, akija hapa atamzungumza zaidi ya yule aliyosoma kwake. Nyie mnamzuia asizungumze walimu wake, fikra alizokwenda kusomea, hamwezi. Kwa hiyo akisema mimi naanzisha jambo fulani na marji wangu ni fulani na tuna mrengo huu, ni halali kwake, yani hakuna anayeweza kumzuia, sio? Kwa hivyo madhali vijana wanakwenda wakasoma, na kila siku tunawapeleka na hatujamaliza kuwapeleka, wataendelea kwenda sana, tutarajie yatakayorudi pia yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo tunatakiwa kisaikolojia tuyapokee kwa namna nzuri, sio kwa namna mbaya. Panapokuwa na mjadala, hayajaanza kwetu, yameanzia huko. Mimi nachokiomba kama alivyokuwa akisema Sheikh Abdullah Nasir, tulinde ile heshima yetu ya asili. Tutambue tu namna ya muundo wa jamii yetu, yale mambo ya msingi katika jamii yetu siyapuuze. Ule utamaduni na ada kama sio haramu, katika mambo ya haramu una maana sana, tusiupuuze. Tumeelewana jamani? Yaani hilo ni jambo la msingi. Namalizia kwa kusema sasa hivi ukienda kusoma Lebanoni, wewe mwenyewe kuna vitu ukifika utashtuka. Mtu ana kilemba amepanda pikipiki. Mara nyingine ni yeye na pikipiki yake na kilemba chake na nini. Sio unaona ajabu shekhe ana kilemba na pikipiki. Mambo ya kawaida, sio? Kwa hiyo kuna mambo ya kitamaduni ambayo jamii inatizama vile. Kwa hiyo nakuomba kwa hilo, ukiliuliza katika mazingira mengine watu wanazungumza katika mazingira ya kijamii, mtu hata ajui neno hilo, unataka kumwambukiza, alafu baadaye aanze kulia, hakuna haja. Yeye mwenyewe hajijui yuko wapi katika neno akhbariyun, usuliyun. Yeye hajui kwamba yeye ni nani. Eh? Unataka umwambie hawa ndo hawa na hawa ndo, alafu wewe ndo hawa. Yeye hajijui. Hakuna haja. Ndo tatizo tulokuwa nalo. Umeelewana? Eh? Unamueleza tatizo kwanza alafu unampa majibu. Lakini kwa nafasi yako kama kijana ambaye umesoma, una nafasi ya kukaa faragha na mashehe mkajadiliana, mkazungumza kanini. Na tatizo la dunia sasa hivi ndio hilo, kwamba yale mambo yalikuwa katika level ya ulama bila kuwa yamefinyangwa yakatengeneza yakawa yanapelekwa pia kwenye jamii moja kwa moja. Hili limeleta maafa makubwa sana. Maafa yenyewe ni yale ya kwamba mtu hajasoma anamwambia shekhe wewe hamna kitu nini, kasikia shekhe wake akisema tu, lakini anaweza kumjibisha. Sababu ameambiwa kule kwamba huyo sio kitu, kuna hiki kuna kile. Lakini mashekhe walikuwa wanayajua, sio kila kitu walikuwa wanakizungumza. Sio kwamba wanaficha, la. Ilmu ina daraja. Kuna vitu ambavyo ni kama mtoto kumpa mtoto wa mwaka mmoja ukampa ugali, kuna wakati ataula, lakini taratibu, sio uji mlaini mwepesi, kisha unakuwa mzito kidogo, kisha anakula ile wambulo wanaita kwante, ugali laini sana, kisha baadaye atakula huo wa Kisukuma, sio? Kwa hiyo namna hiyo nadhani tumeelewana. Wallahu a'lam.